Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Bana, karibuni sana Mpenja TV, tuzungumze michezo sasa mpaka pale ambako tunafika tamati. Nataka nikukumbushe jambo miongoni mwa taarifa ambazo zimetikisa mitandao ya kijamii jioni ya leo ni kutokana na bodi ya ligi kuweka bayana marefari ambao watachezesha kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 25, dimba likiwa ni Benjamin Mkapa. Kesho kutwa tu ukitoa leo ni marefa kutoka Misri, na kila mtu anakuja na mtazamo wake. Kwa nini Misri? Kwa nini marefa wanatoka nje ya Tanzania? Marefa wetu wa ndani hawawezi. Nini ambacho kimesababisha hili kufanyika? Na vingi vimezuka kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Diego, niko na Kilo Finest Ghalib Mzinga na kupa tathmini ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa ya kile ambacho huenda unatamani kufahamu na kujua kuhusu marefa hawa. Kwa nini wanatoka Misri? Kwa nini sio mataifa ya karibu na Tanzania hapa? Na vitu vingine vingi ambavyo utavifahamu kupitia interview. Karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Mambo vipi?
Alhamdulillah, safi.
Kheri, mbona urudishi maiki kwako?
Eh?
Unaposema alhamdulillah sasa hivi inabidi urudishe maiki kwako.
Alhamdulillah, safi.
Eh, hapo sawa eh. Yes, hii mic wanaongelea watu wa Singeli.
Top in down.
Eh, huyo top in Dodoma huyo.
Sasa hivi ni top in Dodoma.
Yes, TD, watoto wadogo, TD huyo mmoja ya wasanii ambao wamenikuza mimi nakuwa hivi nawasikia nyimbo zao.
Watoto wadogo. Hawajakukuza, yaani umekuwa ukimsikia.
Ninavyosema wamenikuza maana yake nimekuwa nikisikia nyimbo zao niliburudika kupitia kazi zao kupitia kazi yake ya sanaa.
Yaani kama vile umekuwa naye anakulea.
Sawa, nikawa nimepata maburudisho. Lakini pia amenifunza maisha kwa sababu ndani ya nyimbo zake kuna nyimbo nyingi ambazo zinatupa mafunzo ambayo sisi tunakuwa tunaamini hivyo kwa sababu tuliwaamini wao.
Sawa.
Yeah.
Turudi kwenye mada husika sasa.
Mm.
Nafikiri umeona taarifa ya bodi ya ligi kuhusu marefa ambayo atachezesha tarehe 25.
Yes.
Seti ya marefari wa ndani, yani kimaanisha anachezesha katikati, lineman wa pembeni pamoja na mwamuzi wa akiba, wote wanatoka Misri.
Mm. Yeah.
Kwa nini Misri?
Nadhani Misri kwa sababu Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kwenye mpira wa Afrika na inatajwa ligi yao kuwa nambari moja kwa viwango, yani viwango vya CAF, ligi yao ni nambari moja.
Okay.
Lakini kwa ubora, tunaposema viwango vya CAF ni story tofauti na ubora.
Nakuelewa.
Viwango vya CAF ni ile performance ya miaka 5 nyuma, lakini pia tukija kwenye performance ya miaka mingi, achana tu na mitano, miaka mingi ligi ya Misri imekuwa number 1. Lakini tukija katika viwango vya ubora ambapo shirika la takwimu la kimataifa na rekodi za soka linahitaja kama ligi namba 1 kwa ubora, kwa uimara, ni ligi ya Misri.
Ndio.
Kwa hiyo ni ligi ambayo inaaminika, ni ligi ambayo mpaka inakuwa nambari 1, maana yake vitu vyao vingi ndani ni vizuri. Of course ndani yake kuna siasa zao, lakini vitu vyao vingi ni vizuri. Umenielewa? Miongoni mwa maeneo ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri ni pamoja na sehemu ya waamuzi.
Okay.
Yes, ingawaje ndani kwa ndani kuna changamoto ambazo zinaendelea. Kwa maana ndani ya Misri wenyewe kwa wenyewe wana changamoto zao za kutoamini waamuzi wao, hususan inapokuja mechi kubwa ya Cairo Derby au Pyramids Ahly, Pyramids Zamalek, kidogo kunakuwa na utofauti. Sasa ni hiyo tu ndio inachafua taswira ya waamuzi, lakini kwa sababu ni makubaliano na ni imani ambazo wako nazo, kwa sababu nchi ya Misri raia wamegawanyika upande Zamalek, upande Ahly, tunaamini kwamba kila mwamuzi atakayechezesha kama sio upande wa Zamalek basi atakuwa upande upi?
Oh, Ahli.
Wa Ahly. Hiyo ni imani tu ambayo wako nayo. That's why ni sehemu ambayo kidogo inatia dosari, lakini haimaanishi kwamba waamuzi wao wabaya. No, wana waamuzi wengi wazuri ambao wanafanya vizuri ndani ya Misri na nje ya Misri.
Sawa sawa.
Yeah.
Hii imani na sisi imeanza kutuingia kwamba mwamuzi akichezesha dabi huenda akawa na upande mmoja kati ya timu mbili, nikimaanisha Simba au Yanga, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa kupata marefa kwenye mataifa ya karibu na Tanzania.
Mm. Yeah.
Kwa nini wameenda mbali sana na sio karibu na nchi yetu hapa?
Najaribu kufikiria tu mimi Gharib Mzinga. Nafikiria upande wa pili wa shilingi watu wamekuwa wanalalamika sana juu ya waamuzi, na ukitazama picha ya ndani zaidi unaona watu wanalalamika, inaonekana kama waamuzi wanaharibu mechi labda kwa makusudi. Naposema kwa makusudi, Labda kuna element za rushwa, umeelewa eh? Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufikiria hapo ndani, labda kuna hizo element za rushwa maybe. Kwa hiyo ukichukua mwamuzi kutoka kwenye mataifa haya ya jirani, ni waamuzi ambao pengine wanaweza kawa wanafikika kiurahisi.
Okay.
Lakini ukienda kwenye distance ya mbali na umemtangaza mwamuzi ikiwa 2 days to go, umeelewa eh?
Yeah.
Kidogo kuna ugumu, almost one day, yeah, one day to go, unaona kuna ugumu wa iko kitu kutokea.
Two day, one day. One day to go.
Sasa waamuzi majirani wapo, waamuzi wengi wazuri, tena ni mataifa ambayo yanatuzunguka, the like of hapo Kenya yupo Peter Waweru, ni one of the best referee.
Okay.
Yes, yuko hapo na ameshakuja mara kadhaa hapa Tanzania kuchezesha, lakini msimu uliopita pia alichezesha fainali, unazungumzia 23 24, alichezesha fainali ya Confederation Cup. Yes. Huyu anatoka Kenya. Wapo waamuzi kutoka Burundi. Yupo Pacific Ndawe Habinimana, ni one of the best referee, alichezesha hapa Simba na Kaizer Chiefs kama unakumbuka goli tatu alichezesha.
Yeah.
Yupo mwamuzi anaitwa Georges Gatogato, aliwahi kuchezesha hapa Simba na ilikuwa Platinums ya kina Chikwendele ya Zimbabwe,
Yes, goli nne ile wida ile.
goli nne, yes, Wida Woinda alichezesha ile. Rwanda wapo akina Samuel Winkunda, ni waamuzi wakubwa sana Afrika ambao anawategemea. Yupo Salima Mukansanga, mwanamama huyu ambaye alienda hadi World Cup, umeelewa? Hayo nimejaribu kuzungumzia tu kwenye mataifa haya ya jirani, lakini DRC wanaye Jean Jacques Ngavondala, yes, mwamuzi wako.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni waamuzi ambao ni top referees, sawa, ni waamuzi, na hapo ndani yake kuna waamuzi ambao wanamzidi CV huyo Amin Omar ambaye anakwenda kuchezesha hii mechi, lakini wameamua kwenda mbali kwa sababu wanajua maneno yatakuwa mengi, lawama hazitokuwa nyingi, labda shutuma hazitokuwepo, na ndio maana ameamua kwenda mbali na ni muda mfupi amemtangaza kwa ajili ya kuingia kwenye hii dabi.
Ndio. Okay. Yeah. Sawa.
Yeah.
Tumzungumze kidogo mwamuzi wa kati huyu ambaye ndio watu wengi wanamzungumzia kuhusiana na experience yake pia, kwa sababu ukiangalia dabi ya Kariakoo ni miongoni mwa michezo mikubwa barani Afrika.
Yeah.
Sio Tanzania inakuwa imesimama, lakini mchezo ambao una hadhi ya kuisimamisha Afrika, watu kuangalia nini kinakwenda kutokea tarehe 25. Wasifu wake nikimaanisha kwa uzoefu ni mkubwa kiasi gani mpaka tuseme anatosha kuiamua Kariakoo Derby kuliko marefa yetu wa ndani.
Yes, mwanzo alikwambia ligi ya Misri ni bora kwa viwango, ligi ya Misri ni imara. Huyu ndiye top referee ndani ya Misri.
Okay.
Sawa? Katika ligi bora, ligi nambari 1 Afrika, huyu ndo top wao. Simply kwa lugha ya kuna lugha ya pili unaweza ukafikiria kwamba amechukuliwa mwamuzi bora Afrika. Yaani unaweza ukafikiria hivyo, lakini haimaanishi hivyo, hapana. Wapo waamuzi kibao ambao wamemzidi kwa wasifu na wanafanya vizuri zaidi. Mfano, krimu yetu Afrika tunaamini ipo katika fainali za kombe la dunia, wale waamuzi watano.
Yeah.
Ile ndo cream ambayo CAF wametoa hii
Iende kabisa World Cup club.
iende katika World Cup. Shaona, eh? Wameenda kule na wala hawakuzingatia sana masuala ya kanda. Sawa, kwa sababu wangezingatia kanda maana yake ilibidi kaskazini atoke mmoja, sio hapa atoke mmoja, hapa atoke mmoja. Na wapo waamuzi bora Afrika, kila kanda yupo mwamuzi bora. Lakini hawakuchagua hivyo. Kwa mfano Western Africa kule wameenda waamuzi wawili kutoka Afrika ya kaskazini. Ameenda Ibrahim Mutaz wa Libya, ameenda Mustafa Ghorbal wa Algeria.
Yeah.
Sawa. Afrika Kaskazini ameenda Issa Sy, ameenda Beida Dahane. Ile ni Afrika ya Magharibi ile. Sawa. Kwa hiyo North wameenda wawili, West wameenda wawili, alafu mmoja ndio ametoka UNIFFAC Central Africa, ambaye ni Jean Jacques Ngabo Ndala. Lakini CECAFA hakuna mwamuzi, COSAFA hakuna mwamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo na COSAFA wanao waamuzi wao bora na ni wazuri, the like of Tom Abongile ambaye yuko South Africa. Lakini ukija CECAFA sisi tunao waamuzi wengi wazuri akiwemo Bamlak Tessema kutoka Ethiopia. Ni waamuzi ambao wana experience kubwa, lakini mpaka wanaenda Egypt kwa sababu ni ligi bora, ni ligi ambayo inafanya vizuri. Shona. Kwa hiyo hata waamuzi wake wameenda kwenye ligi bora, nadhani wamezingatia hiyo. Kwenye huyu ndio mwamuzi bora kutoka katika ligi bora, that's why akaamua kumchukua. Lakini
Tukizungumza kuhusu uzoefu.
uzoefu yuko nao, amechezesha michezo mingi mikubwa kwa kipindi kirefu. Nadhani kwenye miaka hii ya 2013 14 hapa ndo alianza kuwa promoted to the Premier League.
Okay. Okay.
Lakini kwenye CAF kwenye miaka 2019, 20, 20, 21 ndo ameanza kufanya kazi na CAF kwa maana michuano ya CAF.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari ni experience ambayo inamtosha na ni mwamuzi ambaye Diego huwa wanamtumia pia hata hawa nani Tunisia.
Mm. Mm.
Tunisia katika ligi yao zile mechi tatatata huwa wanamwalika.
Mm. Oh. Ana kukiamua.
Yes, na huo ni utaratibu. Sisi kwetu kunawezekana ikawa ndo story kwa mara ya kwanza, ni utaratibu wa zile yale mataifa ya Afrika Kaskazini wanapeana sana waamuzi, wanaalikana sana.
Mm. Mm.
Mechi ni ngumu, anacheza Esperance na Etoile du Sahel ndani ya Tunisia.
Mm.
Mwamuzi atoke Tunisia, mwamuzi nenda Egypt, kachukua Amin Omar, lete hapa. Mustafa Ghorbal nenda Morocco, kachezeshe Raja na Wydad, aenda kuchezesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wanashare share hao waamuzi, umeelewa?
Okay.
Ingawaje sisi tumetoka tumeenda mbali zaidi, tumeenda mpaka Northern Africa, hatujataka kuchukua hapa nyumbani.
Mm. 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 Safari ndefu kutoka huko lazima uzunguke, kama sio Dubai, Ethiopia ndio uende. Ila moja kwa moja sidhani kama kuna ndege.
Mimi sija kufika Misri, kwa hizo njia kando yananiambia, basi ndo ananiambia.
Yaani kwa uzoefu sijawahi kusikia safari moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda Misri. Hata timu zetu zinazoenda kucheza mechi kule unasikia wanaunga route kutoka Tanzania kwenda Ethiopia au wanapitia Dubai, wengine wanapitia Uturuki kuzunguka hivi.
Yeah. Yes, na hapa nimekumbuka kuna Somalia sikuwataja, wanaye mwamuzi wao kijana mzuri sana anaitwa Abdulkadir Artan, one of the best referee yuko pale.
Mm. Eh.
CAF wanamtumainia sana huyo, na amechezesha alichezesha fainali hii ya msimu huu iliyoisha ya Mamelodi na Pyramids.
Mm. Okay. Mm.
Bwana mdogo tu, lakini ilikuwa ni miongoni mwa trending stories.
Mm.
Kijana mdogo amechezesha mechi kubwa yenye pressure aina yake, amerudi Somalia, anapigwa makofi, anapokelewa Somalia.
Mm. Mm.
Ni Msomali, Somali ni CECAFA, tungeweza kumfuata pale jirani, tukamleta hapa, angeweza kufanya, lakini wameona haitoshi kwenda Somalia.
Mm. Jirani kabisa. Mm.
Wakaamua kwenda mbali mbali zaidi, basi hata Zanzibar.
Mm. Ambapo ni Zanzibar kuna nani?
Yupo mwamuzi ile jina lake tu nimemsahau, mwamuzi mmoja kijana anachomekea hivi, nywele zake ziko mbele mbele hapa, sio sana.
Mm. Mrefu hivi. Mm.
Yes, ongeza kumchukua Peter Waweru, ongeza kuchukua hapo, angeleta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni fikra za kuamua wenyewe kwenda mbele, lakini huyu mwamuzi experience yake inatosha.
Mm. Sawa.
Amesha handle michezo mingi mikubwa.
Mm.
Miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa na tension na pressure kubwa Afrika kwenye miaka hivi karibuni ilikuwa ni Young Africans na Mamelodi Sundowns ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Ndio alikuwa mwamuzi wakati wa ile mechi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuzungumze kuhusu mapokezi ya hili. Kila mtu amepokea kwa namna yake.
Yeah.
Reaction ni kubwa kwa mitandao ya kijamii. Maoni yamekuwa mengi pia. Kwa upande wako, hili umelipokeaje? Imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye hizi dabi za Kariakoo mwamuzi kutoka nje kuja kuchezesha. Umekuwa na mtazamo gani juu ya hili?
Hata ukiangalia reaction kubwa watu wamepongeza huu mpango wa huyu mwamuzi kuja.
Mm.
Na naamini hata kama isingekuwa mwamuzi kutoka Misri, hata kama ingekuwa mwamuzi kutoka nchi nyingine yote, watu wangepongeza, yes, kwa sababu of course malalamiko yamekuwa mengi.
Mm. Okay. Watu wangepongeza.
Malalamiko si yanaonekana. Kwani swala la malalamiko ni swala la kificho?
Ah, sio kificho.
Hapana, malalamiko yamekuwa mengi, watu wanalalamika sana juu ya waamuzi, lakini kwenda kuchukua mwamuzi mwingine nje
Mm. Mm. Mm.
inarudishia imani watu.
No.
Kuna mtu mwingine yeye ana imani tu. Kwa mfano, inawezekana watu wa Simba hawana imani na Diego, yaani sisi watu kuamini tu kwa sababu ulitukera siku fulani.
Mm. Eh, yaani hujakosea chochote, wenda kosa moja la kibinadamu tu.
Inawezekana ulitukosea ya ikawa tukuamini, lakini kuna wengine hawaamini upande mwingine pia.
Mm. Mm.
Inawezekana Young Africans pia hawaamini upande wa Ruge, sema bwana huyu sisi hatumuelewi.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo, malalamiko yamekuwepo mengi sana.
Eh.
Kwa hiyo unapotoka hiyo, maana yake unaenda kuzima yale malalamiko, na kimsingi sio tu Tanzania ndo mara ya kwanza.
Yeah. Mm.
Ingawaje huyu amechezesha dabi msimu huu, dabi ya Cairo amechezesha kwenye Egyptian Cup, Super Cup, lakini ni mwamuzi ambaye yupo katika ule umoja wa waamuzi wengine wa Misri ambao hawaaminiki ndani ya Misri, lakini sio hawaaminiki kwa sababu wanaharibu, hawaaminiki kwa sababu ya hofu ambayo iko ndani ya Misri wenyewe, yani hawaaminiani.
Mm. Mm. Mm.
Na kimsingi mataifa mengi ambayo yana timu hizi strong, timu kubwa, pressure za namna hii lazima ziwepo. Mi binafsi kuona kaja mwamuzi kutoka nje kaletwa ndani ni miongoni mwa vielelezo kwamba football imekuwa, pressure ni kubwa.
Tumeanza kupanua wigo sasa.
Yani pressure ni kubwa ndani, watu wanapenda pressure kubwa kwa sababu football yetu imechangamka, imekuwa watu wanapenda timu zao. Kwa hiyo mapresha yameleta sasa watu wametoka hadi nje ya nchi kuna kutafuta mwamuzi mwingine kuleta humu ndani. Lakini ndio hivyo, kuna changamoto ya wao kwao Misri, waamuzi wa ndani kidogo na hawaaminiki katika hizi dabi kubwa. Haimaanishi kwamba hawafanyi vizuri, lakini ndo mambo ya imani na hofu. Lakini wapo waamuzi ambao wanatoka kwenye ligi ambazo ni dhaifu kabisa na ni top referees. Umeelewa?
Ndio.
Kwa mfano huyu nimemzungumzia Abdulkadir Artan kutoka Somalia. Nitaje timu moja ya Somalia wanayojua?
Ah, tuendelee.
Hamna. Umeona?
Yaani hamna timu Somalia?
No, zipo na ligi ipo, lakini nasema hatuijua, hatuzijui timu zao. Of course mimi nazijua, najua Horseed ndo greatest. Lakini
Ambao Horse ambao jana juzi pia uliwazungumzia. Nafikiri ni hao tu. Tuendelee Kilwa.
Mogadishu City.
Sawa. Tuendelee.
Anyways, kwa hiyo kwenye swala la waamuzi unaweza kawa unatoka tu kwenye taifa dhaifu afu ukawa top referee. Burundi ligi yao ni miongoni mwa ligi bora? Hapana. Lakini Georges Gato Gato anatoka kule, Pacific Ndawe Habimana anatoka kule. Hawa nani Ethiopia. Ligi yao miongoni mwa ligi dhaifu tu sasa hivi. Bamlak Tessema anatoka kule. Beida Dahane, one of the top referees in Africa, anatokea Mauritania hapa. Lakini ukienda kuangalia zile nchi kubwa kubwa zile za mpira, South Africa sijui Egypt yao wenyewe, ukienda kuangalia sijui Morocco, hao waamuzi wakuti kwa sababu ya nature ya mpira wao.
Morocco.
Umeelewa? Kwa hiyo that's all.
Sawa. Nafikiri tumeliweka sawa.
Yeah, kabisa.
Umeenjoy?
Alhamdulillah.
Basi tuseme hivyo, kheri.
Inshallah.
Sawa. Bwana huyo ni Kilwa Finest, mchambuzi na mtangazaji wa kandanda kutoka Azam TV. Tumeyazungumza mengi kweli kweli kuhusiana na marefari ambao watachezesha mchezo wa Kariakoo Derby kesho kutwa tarehe 25, dimba ni Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ndio kipute hicho kinaanza kupigwa live kupitia Azam TV. Sina la ziada, naitwa Diego Kipaza Mikono Salama. Asante na kwaheri.